Zangu mnapaswa mvumilie hali ya hapa, maana huyo ndo baba yetu. Nasikia?
Ndio.
Huyo ndo baba yetu, hatuna baba mwingine. Kwanza sasa tumzoe hivyo hivyo na hali aliyotuonyesha. Najua tu ipo siku naye atatupenda tu.
Huyu mtu ana story. Huyu ana story moja, story yake kidogo inasisimua. Kama kumuona amefikia hatua hii. Hamna.
Lete habari.
Habari nilizozikusanya mtaani sasa.
Sawa.
Ile dukuduku tuliyokuwa nayo sasa ni uhakika. Yule mpangaji wako simuone anavyoekiti kuwa maskini vile. Na unapomjua zamani alivyokuaga vizuri yule jamaa. Anatuigizia.
Leo tutajifunza leo somo la Kiswahili linalohusu aina za maneno.
Ndio.
Ndio, kama hapa nilivyoorodhesha hapa kuna aina 8 za maneno.
Hatukuona kitu chochote. Lakini kesho yake tuliona wale wazungu walirudi pale shambani. Walirudi pale wakivuruga vuruga vitu pale shambani kwake. Wakavuruga vuruga, wakamnyanyasa.
Baba.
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 Baba. Baba, baba.
Mama, nilikuwa naomba Jumapili ututoe wote tupeleke bichi, maana nimesikia kwamba kuna wasanii mbalimbali.
Ah, usijali mwanangu Samia, tutaenda, nitawapeleka, mtaogelea, mtabembea, kila kitu mtaona. Sawa? Na wewe Idi unasemaje?
Mama, nataka tukienda bichi siku ya Jumapili.
Aha.
Kukodisha farasi.
Sawa. Usijali. Tafanya hivyo, sawa eh? Bani.
Mimi kwa upande wangu mama naona kienda pale parking magari yote yaliyojaa pale, mama nilikuwa naomba nifundishe hata moja nije kuliendesha.
Oh.
Sasa hivi na mimi nataka nijue.
Sawa, usijali, nitamtafuta dereva akufundishe. Sawa mwanangu?
Sawa.
Usijali eh?
Ndio.
Sawa.
Alafu mama, huyu baba mgumu sana kulipia kifurushi. Naomba mshawishi atulipie kifurushi tu tunaangalia hata mpira.
Oh, hamna shida, nitalipia hata mwenyewe mwanangu, sawa?
Sawa.
Ili mfurahie, sawa?
Sawa.
Haya.
Sister bwana, samahani. Habari ya uzima?
Poa.
Uko vizuri?
Salama.
Safi. Mambo vipi?
Safi.
Unakotoka huko wazima?
Poa tu.
Hapo sawa. Unaelekea wapi huko?
Naenda kwa mama mdogo wangu hapo juu.
Ah, yuko vizuri? Hapo sawa. Sasa bwana, mimi nimekuona nafikiri kama dakika 10 zilizopita hapa, naangalia muda. Nimekuona, nilikuwa kule hivi. Nikakuona hivi nikasema sasa bwana, si nikasema wacha nikukimbize mara moja. Sawa? Sasa bwana, mimi nikawa nimekuona rafiki yangu. Nikasema sasa kwa sababu unajua yani sisi vijana eh. Sasa nikasema bwana nikutafute, nikukimbize, nikuone tuzungumze kidogo. Kwanza mimi bwana naitwa David.
Yeah.
Sijajua wewe unaitwa nani rafiki yangu.
Mimi naitwa Vivian.
Oh, Vivian. Wow, jina zuri sana jamani.
Asante.
Jina zuri sana. Sasa mimi nimekufuata, nina jambo moja.
Jambo gani?
Sina mengi sana. Ila tu kwanza ninaomba namba yako ya simu kama tukawa tuna mawasiliano na nini.
Lakini mimi mbona bado sijakujua bado?
Kafungue mlango Boni.
Marhaba.
Shikamoo.
Karibu mume wangu, karibu ukae.
Habari yako mama?
Salama za utokako?
Mmeshindaje?
Hatujambo.
Wazima?
Tupo.
Endelea vizuri.
Ndio.
Lete habari.
Tupo. Tumejituliza hapa na wanangu.
Dada wa kazi uko wapi?
Ametoka, nilimwagiza kidogo sokoni. Ndio.
Mbona eleweki eleweki, muda mwingi nikiingia ndani ametoka, nikiingia ndani ametoka.
Mara nyingine anakuwa ameenda kwenye mambo yake, lakini kwa awamu hii nimemwagiza.
Haya, nisaidie maji ya kunywa.
Sawa.
Mambo. Uko poa?
Karibu.
Mbona maji ya moto mimi hakuwepo hapo.
Ulikuwepo tu, sema tulisahau, na huyo mdada na hivi nimemwagiza, na nilimwambia aweke, labda atakuwa amesahau. Samahani mume wangu.
Chukua.
Kunijua sasa, kunijua si utanifahamu tu, ila haina tatizo sana. Na msingi tu nimepata mawasiliano, tukawa tunawasiliana nini, hata kujuliana hali na nini.
Yaani hiyo ni ngumu sana kwangu kabisa.
Sasa kwa nini iwe ngumu rafiki yangu?
Yaani kwangu ni ngumu sana kumpa mtu namba yangu mimi, mtu ambaye simjui. Mimi ni ngumu.
Hasa rafiki yangu, mimi sioni kama kuna changamoto sana. Labda cha msingi hapo wewe nipe tu namba ya simu, yaani mengine atakwenda atakuwa sawa. Sasa mimi nataka tu ile tu tunawasiliana na nini, kufahamiana zaidi kwa undani na nini, you know. Kama haina tatizo sana. Si namba ya simu tu, sio mengi sana.
Ha. Mimi nakupatia namba yangu ya simu lakini usije ukanisumbua.
Sasa nakusumbuaje? Mimi siwezi kukusumbua. Mimi nataka namba ya simu tu kujulia hali.
Nusu unajua tena mtu ukishampa namba yako anaanza kukusumbua mara hiki mara hiki, mimi sipendi.
Hapana, hapana. Mimi ni kujulia hali, tukaanza urafiki. Unajua mtu kuwa marafiki tunaanza tu. Sasa tunakuwa marafiki hivyo.
Haya sawa. Haya poa.
Basi sawa. Okay.
07
07 sawa.
15 60.
15. Sawa, umesema unaitwa Vivian, sawa.
Vivian.
Nimekumbuka Vivian. Sawa. Nimekutumia text hapo utaiona.
Haya, nimeshaona.
Okay. Utanisave kama David ndio jina langu.
Haya poa, usijali.
Basi mimi nikutakie tu safari njema, sasa naweza kusindikiza au
Amna tu, mimi naenda tu, usijali. Wewe rudi tu, mimi naenda.
sina kufikisha tu kidogo nani.
Hapana. Eh.
Basi sawa, tutawasiliana, mimi nitakucheki.
Haya poa.
Basi sawa.
Haya bye.
Mara.
Baba.
Wewe unashindaga wapi wewe?
Mbona umechelewa?
Eh? Muda ni pachafu, vyombo havijaoshwa, manguo yanazagaa, pachafu. Wewe unajua umuhimu wa wewe kuwepo hapa?
Ndio najua bosi.
Sasa kwa nini ufanyi kazi? Au umechoka kukaa hapa?
Hapana, nisamehe.
Kusamee kila siku nikifika hapa haupo.
Hapana mume wangu, nilikuwa nimemwagiza ndio maana.
Kila siku unamwagiza.
Saa nyingine ni anatoka tu kama binadamu, lakini
Juzi ulikuwa kwenye vikoba, nikaingia hapa ndani nikamaliza kama masaa 3 simuoni.
Msamehe tu bure. Nilimwagiza tu kidogo mara hii.
Haya, sijirudi.
Sawa, asante ndugu.
Sawa, endelea na kazi zako dada. Haya.
Nani huyo anayenicheka?
Sijajua.
Sasa Mama Idi, ngoja nitoke mara moja. Naona jamaa kuna anatumia SMS, mzigo umefika bandarini hapo.
Sawa.
Nimcheki, nitawahi kurudi.
Hamna shida.
Se, yani mawazo ni mengi sana. Mawazo ni mengi yani kiasi kwamba na usiku umeingia ndugu. Utapata usingizi kweli?
Utapata. Usiwahi.
Sina uhakika.
Mawazo ya nini?
Mke wangu, nataka sitoke kwenye hii haya mambo haya.
Utatoka, usijali.
Sasa tazama, nimeenda kuomba kazi na kazi yenyewe sijapata. Kila unapopita tu unafukuzwa.
Ila mimi naamini tutapata. Utapata. Usijali, sio na hofu.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Yaani hapa natafakari, sijui nifanye nini. Yaani natafuta kitu gani ambacho kitufanye tuweze kusonga mbele. Yaani sijui kwa kweli kama tutatoboa.
Utatoboa, usijali mwanangu.
Basi sawa. Tulale. Usiku umeingia. Usiku umeingia kweli kweli.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu, karibu. Mzee.
Hakuna cha mzee. Nataka kodi yangu.
Mzee, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi za nini?
Sasa tunasalimiana, si asubuhi tunasalimiana.
Nataka kodi ya nyumba.
Sasa mzee, naomba tukae chini kwanza tuzungumze.
Salamu baadaye. Nataka kodi ya ukae na nani?
Tukae tuzungumze.
Nataka kodi ya nyumba. Kama hela hauna, toa takataka zako.
Mwenye nyumba usifanye hivyo. Nakuomba sana baba yangu, usifanye hivyo.
Mimi sio baba yako, baba yako umemwacha shamba huko.
Ndiyo najua. Usifanye hivyo. Sisi wote ni binadamu. Sasa mzee wangu.
Mimi sio mzee wako. Mzee wako umemwacha shamba.
Sawa, lakini heshima huwa ni kitu cha muhimu sana. Sasa mi nikuombe sana. Nipo chini ya miguu yako. Naomba univumilie ndani ya mwezi mmoja huu. Huu mwezi huu nakupa cha kwako.
Mimi nataka pesa.
Ninakuomba sana.
Hauwezi ukawa chini ya miguu yangu.
Ndiyo.
Chini ya miguu yangu kuna viatu vyangu.
Sawa.
Nataka pesa.
Sawa, haina shida. Nishakuelewa. Ninajua kwamba unanidai.
Yaani nakuomba sana.
Kupa siku hizi mbili, nataka pesa.
Mzee. Fanya basi hata wiki mbili. Hata wiki mbili fanya.
Nakupa wiki moja.
Maisha mengine bwana. Chakula tena. Siku imeshavurugika ndio hiyo. Moja. Yaani nimejaribu hata kuomba mwezi imeshindikana. Wiki mbili imeshindikana. Tunafanyaje? Tunafanyaje ya maisha? Kazi ndio hiyo haijapatikana. Tunafanyaje?